Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na huko unasikiliza habari zetu za jioni hivi ikiwa ni saa 12 ya jioni, saa 1 ya jioni pia huko maeneo ya Dar es Salaam. Big up sana kwa Rajabu Maxon kutoka Dar es Salaam, na pia wengine kina Yahaya kutoka huko huko Dar es Salaam, pia kwa mchungaji Bishop Daniel kutoka Dar es Salaam. Big up sana bwana kwa kazi kubwa ambayo mko nafanya ya kuendeleza kusambaza wa Injili. Pia sana big up sana kwa wote ndugu jamaa na marafiki ambao mko ndani ya Afrika na nje ya Afrika, United States of America na Russia, sehemu zingine zote za dunia ambako mko mna watch vizuri sana Baraka1 TV. Big up sana kwa Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic. Pia big up sana kwa Ramake kutoka Afrika Kusini. Watu 12 ndio waliofariki kwenye shambulio la ADF huko maeneo ya Lubero na baada ya mapigano makali. Junior Mumbere Mbakulirai, premier vice president wa Société Civile du Congo kutoka Beni, na taarifa nyingi ambazo tutakwenda kuzisikiliza kutokana na machafuko hayo ambayo yameripotiwa huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, so ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa ya kusema kwamba tuendeleze kuwasaidia ndugu zetu wazalendo ambao wapo kwenye uwanja wa mapambano wakipambana dhidi ya kuweza kusaidia serikali na kusaidia wananchi kuwalinda dhidi ya machafuko ambayo yako yanafanyika na magaidi mbalimbali wakiwemo wa ADF, Codeco, M23, Zaire na makundi mengine ya kigaidi. Mashambulio mapya ambayo yamefanyika na magaidi wa ADF ambalo ni kundi la Kiislamu, kundi ambalo linatumika na Islamic State IS. Unaona makundi ya Kiislamu kisi yanakuwa ni makundi ya magaidi sana. Makundi ya Waislamu, Muslim, magaidi mno. Ushaelewa? Na hawa ni magaidi pia, ni wakatili wa hali ya juu. Wanaua bila huruma. Wanaua bila kuangalia nyuma. Kundi kama hili la ADF mpaka saizi liko linabaki tu ADF. Hapa juzi juzi, miezi mingapi? Miezi mitatu ambayo imepita, walipigwa vibaya mno. Wakapigwa vibaya mno mpaka wakashikwa mateka wake zao na watoto wadogo wakina ADF. Na nikasema kwamba hao jamaa hivi kisa wamepigwa hichi kipigo kitakatifu, watakwenda kujipanga, hata wakibaki 10, 15 watakuwa wanarudi, wanashambulia, wanaua watu kwa hasira, wanakimbia. Kwa hiyo inabidi serikali iweze kukaa chini na kutafuta suluhisho mbadala ambayo itafanya wazuie kabisa yani mashambulizi ya kushtukiza ya magaidi hao, maana hawa ni magaidi, tena magaidi wa Kiislamu. Unaona? Lakini jinsi tulivyosema vile, serikali ikakaa kimya tu, ikapuuzia. Sema ni kupuuzia, ni kutokujali, kama jinsi tulivyosikia kwenye taarifa zetu za saa 6. So kama ikapuuzia vile, haikupenda kufuatilia. Leo magaidi wako wanakuja wanaua watu 12, 15, watu 3, watu 4, wanakimbia. Na wako wanakuja sehemu ambako unasikia kwamba hapa kuna vikosi vya serikali. Kwa mfano, position za serikali ziko kushoto, wao wanakuja kulia, wanapiga, wanaua, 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 wanakimbia. Sasa wanakimbilia wapi? Je, ambako wako wanapita hawako wanaonekana? Na hapa ambako wako wanafanya haya mauaji kuna vikosi vya serikali na vya FARDC na vikosi vya UPDF kupitia ule muungano wao wa Operation Shujaa. Lakini watu wako wanajiinquiete koma fasi kwenye kuko majeshi ya serikali kama hivi, kisha adui atakuja auwe watu na aondoke. Namna gani? Namna gani adui aje auwe na akimbie aondoke? How come? Haieleweki.
Kwa hiyo shambulio hilo limepeleka kuondoa uhai wa watu 12. ADF asili yao ni ya Uganda na wengi wanafahamika kuwa ni Waislamu na wamekwisha kuua watu wasiokuwa na hatia wengi, na uporaji wa raia, uporaji wa mali za raia, licha ya uwepo wa muungano wa vikosi vya FARDC pamoja na UPDF katika hizo maeneo ambazo wako wanaenda wanafanya hayo mauaji. Baada ya mashambulizi yaliyowaua watu 21 ndani ya wiki moja iliyopita kuelekea sikukuu za Noeli na za mwaka mpya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na yote yanafanyika maeneo ya Manguredjipa. Manguredjipa ni kitongoji kimoja ambacho kinapatikana huko maeneo ya Lubero na Beni, ambako ni katika eneo la uchimbaji wa madini kaskazini mwa mkoa wa Kivu ya Kaskazini. ADF walishambulia vitongoji viwili kwa mfululizo, huku watu wanaamkia sikukuu ya Noel ya mwaka mpya. ADF kule wao wanaamkia kumwaga damu za raia, wanaua watu ambao hawana hatia, na serikali inakaa hatujui inafikiria kitu gani. Lazima tu tunaongelea haya mambo. Haya mambo lazima tu tunaongelea, hatutayaacha tu hivi hivi kwamba kuna jinsi magaidi wako wanatesa ndugu zetu wasiokuwa na hatia, wanauliwa, kisha watu wakisema wanaonekana kwamba wanaongea vibaya. Lazima tu tunawaambia bwana, hatutakaa kimya. Hatuwezi kaa kimya kwamba mambo yanaenda ndivyo sivyo, kisha tuwapigieni makofi. Lazima tuwaambie kwamba mnavyofanya sio, mambo hayaendangi hivyo. Il faut mchanger systeme zenu za cooperate. Hebu tumsikie kwanza Bwana Junior Mumbere Mbakulirai, premier vice president wa Société Civile du Congo kutoka maeneo ya Beni, kuhusiana na hili na haya matukio ya magaidi wa ADF la kuwaua watu huko maeneo ya Lubero. Hebu tumsikilize.
Aksanti tena kwa kunipa mwanya. Mimi ni Junior Mumbere Mbakulirai, niko premier vice-président kunako coordination ya société civile du Congo Beni. Nilitaka kukujulisha ya kwamba busiku ya kulamkia leo le 2 janvier 2025 kulikuwa presence ya ADF Nalu yenye ilijitokeza kwenye wanaita Mikua. Mikua ni karibu ya Kididiwe, na ile mercredi ya partir ya maminui, selon témoignage ya mkaaji ya kule Mikua, kupitia FARDC kulikuwa mulio ya masasi, na hivyo FARDC ilisaidia kufukuza mbali wale wa ADF Nalu. Tunashukuru Mungu, tunashukuru FARDC na maservisi zingine yote ya sécurité ku kazi yenyewe walifanya, kwani kupitia témoignage ya asubuhi ilionekana ya kwamba ADF Nalu ilipatwa kabisa na msiba na walipoteza watu, kwani ilioneshwa ya kwamba walibeba watu wao na wakaenda nao na madamu ikaonekana par rapport ya témoignage ya chef de village ya Bapakombe Bakondo, yeye Mwami Atu Taibo. Tunashukuru Mungu kwa hiyo jambo yenye ilipitikana pale Mikua karibu na Kididiwe, na tulitaka kuita kupitia maikrofoni yako wakaaji wote wenye wanapatikana Mayangose kukuwa macho, kwani inaonekana ya kwamba tena adui huyu anarudia ngambo ya kule, na tunaita sasa wakaaji wote kukuwa macho na maservisi ya sécurité kuona tena namna gani ya kuendelesha kazi na kufanya kazi vizuri hivi kusikue hata mtu mmoja mwenye tunapasha mupoteza au bitu yenye tunapasha bipoteza.
Lakini nilitaka kukumbusha ya kwamba kulikuwa pia kifo fulani fulani yenye ADF ilifanyaka, iliua watu pale Matombo. Wa ADF waliingia Matombo. Matombo ni munor ya Oicha, ma environ 3 km. Ilikuwa le 29 décembre 2024, na hivi bila yenye ilikuwa mpaka pale ilikuwa watu ine walikufa, watu ine walilumizwa na manyumba ililunguzwa na wa ADF NALU, na ile njo tulitaka kukujulisha. Na kwa hiyo wakati tunakujulisha tena ya kwamba directeur wa Radio Moto Oicha na correspondant wa chaîne yenye wanaita Allemagne Deutsche Welle na iko pia president wa INPC mu territoire ya Beni anafungiwa, na mpaka sasa hatujui kama anaenda wapi, kwani selon témoignage ya bibi yake anasema PNC ilimubeba, na mpaka sasa hatujui kama huyu directeur wa Radio Moto Oicha iko wapi mpaka sasa. Na tunakujulisha tena ya kwamba ku hii vita ya Matombo kulionekana vifaa ya FARDC, na tujue kama hivi vifaa ilionekana pale namna gani kwenye waliua watu, na ile njoo iko shida yenyewe inapatikana mpaka leo, na tuko najiuliza kama juu ya ile.
Naam, baada ya kumsikiliza Bwana Junior Mumbere Mbakulirai kutoka huko maeneo ya Beni akiwa ni premier vice president wa Société Civile du Congo. Tuseme tu kwamba serikali inahitajika kiukweli. Serikali hiyo peke ndo yenye iko na uwezo wa kulinda raia pamoja na mali yake. Endapo serikali inashindwa kuweka usalama wa kutosha kwa ajili ya raia na mali yake, unategemea ni akina nani ambao wataweka usalama? Zaidi ya haya makundi ambayo yako yanashikilia silaha yanazidi kuongezeka kila kukicha. Tuko na plus ya 150 groupe arme mu republique. Wenye biko mu programu ya RAD ni wachache, na wengine wamejiondoa kabisa mu programu ya RAD, hao ambao ni maadui wa nchi. Sasa hao wote serikali itatumia mbinu gani ili iweze kuwadhibiti? Ni lazima serikali iweze kuwa dynamic. Ifo vikosi vyetu vya renseignement viweze kuwa nguvu. Unaona? Vikosi vya ulinzi na usalama vya upelelezi viweze kuwa nguvu juu kuwa naweza kukamata watu. Venovar fasi ni kuko FARDC, kuko UPDF, ADF NALU ata penetre aye mpaka ingia ndia wewe watu. Na ndio hii ambayo tuko nayo. UPDF iliingia kukia kuwatafuta ba FDLR, ba nani ba ADF NALU. Na ndo Rwanda nayo pia iko nalia iingie ije watafuta wakina nani wa FDLR. Rwanda iliingiaga iadi kama 10 ans mais ikashindwa kuwamaliza ba FDLR. Leo ikaanza kusupport maadui, na ilikuwa tu ina support depuis mwanzo, mais ilikuwa tu ni njama zake. Sasa leo tuko na UPDF, si tuko nao hivi na tuko tunapambana juu ya kuwamaliza wanani wa ADF, lakini hawaishi. Sasa utaona serikali itarompre na ni kontra na Uganda iseme kebo ewa tulitumika humu ndani me amkumaliza ba ADF yenu. Sasa mwende, mie peke ndashughulika na watu. Bataondoka kishingo upande. Juu biko pale abiko aseme juu tu ya ADF NALU. Wako naiba, wako navuna madini. Sasa watafukuzwa warudie kwao Uganda. Utaona na wao sasa wana entretenir nini groupe ingine ya rebellion. Na tusisahau kwamba Uganda ilikuwa ina support ya Jean Pierre Bemba kupitia MLC. Hii tuko tunakumbuka. Hatutasahau. Tunasamehe lakini hatutasahau. Sawa? Utakuta wakati Jean Pierre Bemba kule mambo yake ikishindikana, bo, naongea ni mawazo yangu sababu rebelle ni rebelle tu. Mtu kama alikuwa rebelle ni rebelle tu. Rebelle abadilikagi, anakuwa tu ni rebelle tu. Sawa? Wakati tutafukuza UPDF irudie nani kwao, utashangaa kama hawakwenda ouvertement kwa M23, watarudisha asili yao ya MLC, wanaanza kuisupport MLC. Kunatoka kikundi kingine cha MLC kinajikata kinaingia mpori, wanakuwa supported na Uganda, huku Rwanda iko na support M23. So unaona kisi mambo itakuwa. Donc hii mascenario zote hizi ambazo tuko tunazianalyze sasa hivi, mtu anaweza kaziona unafikiria kwamba Rajabu yuko anaongea vitu vyenye haiwezi kuwa, mais kwa mtu wa akili anawazaga vitu vya mbele. Ndio maana watu tuko tofauti sana. Ushaelewa? Huko mbeleni na wao pia watadeclare hivi. Kisha utakuta kwamba sie ndo tutakuwa tuko exposé, si ndo tutakuwa ba victime. Na ndio maana hivi yote ni makosa tu ya serikali yetu. Donc siwezi laumu Uganda, ni laumu Rwanda, Mimi nalaumu viongozi wa serikali yetu. Hatushindwi kuchukua decision une fois pour toutes. Vitu viko facile, no? Viko facile. Maamuzi ni mara moja tu. Unaweza mzee Laurent Desire alifanyaga. Tshisekedi wa Mulumba, kamata matraktere rudi Kasai kwenu uende ulime. Nisikuone mwanani mu siasa. Na kujua we gisi huko gisi unatumikaka uende ulime. Tshisekedi alifanya nini? Sasa alikimbia kenda kina ni Belgique. Et voilà. Ni ile tu, hautaangalia simu une. No no, Martin Fayulu. Ushafanya kufanya okay. Kuanzia leo bana wewe masuala ya siasa uwezi. Joseph Kabila hivyo hivyo, Moise Katumbi na nani, tutengeneze generation nyingine ya mpya. Bakamere wote hapa pembeni. Juu bale ndio biko banashindwa kuchukua ma decision. Biko banashindwa kumwambia rais, bwana tuchukue maamuzi ya hivi, tufanye hivi na hivi na hivi. Tumalize tu une fois pour toutes. Kama tutakufa tukufe, lakini tushamaliza hii mambo. Inawezekana. Leo raia wako na kufa sa nyama. Wako nauliwa sa nyama. Watu 21 ndani ya wiki. Wewe unafikiri ni mzaa? 21 ndani ya wiki. Haiko blague. Unaona? Waweleta uwa. So Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea na itazidi kuendelea. So tunahitajika wote kwa pamoja tuweze kuungana kwa ajili ya kusukuma hizi ili gurudumu la Baraka1 TV. Nilisema jana kwamba tutakwenda kusherehekea K30 muda si mrefu. Tupo tayari na K28 na 800 hivi na ushehe. Leo tutafika hata 29, nafikiri wiki ijayo tutakosa yetu K30. So kama utakuwa na uwezo wote wa kufanya juu ya Baraka1 TV, karibu na karibishwa. Nafikiri kwa siku hii, kwa jioni hii kwanza tunaweza tukasema kwamba tunakomea hapo kwa matangazo hii ya jioni. Tukutane pia asubuhi kwa habari zetu zingine za moto. Big up sana kwa Simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, big up sana kwa Ramakei na ndugu jamaa na marafiki wote. Bado tupo kwenye msimu wa sikukuu wa mwaka mpya, tunawatakieni wote kila heri ya mwaka mpya wenye mafanikio, na muendelee tu kupartager Baraka1 TV. United States of America, big up sana for everybody, everybody, everybody in America, big up for all of you.